This is David Yona, DAYONA Online TV. Hapa niko na katibu wa kanisa hapa ambapo kulikuwa kuna semina ya neno la Mungu. Wameandaa semina nzuri sana ambalo watu wengi wameweza kubarikiwa. Sasa nataka tusikilize kutoka kwake tangia semina ilipoanza, watu wamejifunza nini na kitu gani wanatakiwa wakifanye. Asante.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa na semina ambayo imeanza kabla ya Christmas, yani tumekuwa nayo tangu tarehe 2 mpaka leo tunahitimisha. Semina yetu ilikuwa ni nzuri, semina ya baraka, watu wengi wamejifunza, wamemjua Mungu. Tumefundishwa masomo mengi yanayohusu mambo ya vita vya kiroho, jinsi ya kupambana na adui, jinsi ya kutembea na Mungu, jinsi ya kuishi na Mungu na maombi mbalimbali. Kwa hiyo tumefurahishwa sana, semina ilikuwa ya baraka kwa mtumishi wetu ambaye anaitwa Machibya. Yaani yeye ametuletea neno la uzima, tumejifunza kama watakatifu tuendao mbinguni. Tunayo kazi kwa mwaka 2021 wa kumpinga shetani na kazi zake, na kumtegemea Mungu tu kwa kila jambo. Hata mpaka wakati huu napoongea, mtumishi wa Mungu anaendelea kuongea kwa habari ya kanuni ya kuwa na mafanikio. Hivi yuko kanisani na watu wamekusanyika ni wengi, wanamsikiliza nini hatua za kufanya ili mtu aondokane na umaskini awe tajiri. Kwa hiyo ninasema hivi, semina ya mwaka 2020 na 21 ni semina ya baraka mno ya ukombozi wa watu waendao.
Amen. Asante sana, tunashukuru sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Lini mtatuandalia tena semina kama hii?
Amen. Yaani tunategemea kwamba hata mwezi wa 4 tuwe na semina nzuri kama hii wakati wa Pasaka. Kwa hiyo tunategemea kwamba wakati wa Pasaka tuwe na semina nzuri ambayo tutamleta mtumishi wa Mungu yeyote aendelee kutufundisha maneno ya Mungu ili tukamwone Bwana.
Amen. Asante sana, tunashukuru.
Asante.
Mungu akubariki sana.
Amen, asante sana.
Amen. Asante.
Asante. Mungu akubariki.
Asante. Asante. This is David Yona, DAYONA Online TV.